Okay, karibu katika interview zetu. Yo, tunawapiga story na wasanii wa Bongo Pictures. Kama nilivyokuambia mwanzo, tumeanza wa kwanza, wa pili, tunazidi kuendelea. Leo tuko na movie star wa Mikosi, Mikasa na Makosa kutoka Bongo Pictures. Yo, ni main character, moja kati ya main character kutoka Bongo Pictures na movie ya Mikosi, Mikasa na Makosa, sio?
Yep.
Ya, anaitwa El Solo, mimi namfahamu hivyo. Sasa leo tutapiga story ili tuweze kumjua sana. Bwana, jina lako kamili ni nani?
Jina langu kamili mimi naitwa Juma.
Juma. Okay.
AKA El Solo.
Juma El Solo. Ya, ni mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
Hapana, mimi sio mzaliwa wa Dar es Salaam.
Okay.
Mimi nimezaliwa mkoani, mkoa wa Ruvuma.
Okay, nice. So tupige story ya za Bongo Pictures. Sasa tutoke Ruvuma na katika makuzi ambayo yamepita, sijui ilikuwaje sasa umekutana na Bongo Pictures.
Yep.
Share experience yako namna ambavyo ulikutana na Bongo Pictures.
Actually Bongo Hood Pictures nilianza kuwafahamu kupitia YouTube. Nilianza kuwa fans kwanza kupitia movie yao ya kwanza. Mimi nilibahatika siku ya kwanza na upload, nafikiri naingia YouTube, kuna vitu vyangu nilikuwa natafuta vya kuangalia, nikakutana na ile movie imekuwa uploaded kama lisali moja nyuma. Kwa hiyo from there nikawa nimesubscribe kwenye account yao na nikaanza kuwafuatilia, na wakiwa na movie tatu nikakutana na producer wa Bongo Hood Pictures Bwana Noriega Francis Scooby. Kwa baada ya kukutana na Scooby, nakumbuka nilikutana naye Dodoma, kama sikosei ilikuwa 2017 2018 mwanzoni kabisa. Kwa tumepiga story moja mbili tatu pale, nikawa nimeuliza maswali yangu ya kidadisi ya kutaka kuijua Bongo Hood Pictures nafanyaje kazi na vitu kama hivyo. Kwa from there nikajikuta nimekuwa member wa Bongo Hood Pictures kwa maana ya kuwa kama mwanafamilia wa Bongo Hood Pictures, lakini sikuanza kucheza movie hapo hapo.
Okay, sawa. Mlikutana katika moment zipi wewe na Scooby mkiwa Dodoma? Mlikuwa mnafanya nini? Yeye alikuwa anafanya nini au unafanya nini?
Alikuwa yuko safarini, anatoka Mwanza anakuja Dar es Salaam, na Dodoma alikuwa na kazini yake ambaye kazini yake mimi ni rafiki yangu, my friend, my schoolmate, ni ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo ikawa rahisi mimi kuniconnect na yeye kwa sababu mimi ndo nilikuwa naishi town, ile kazini yake alikuwa yuko wilayani kidogo. Kwa hiyo ile ilikuwa rahisi kwa maana ya Scooby alivyofikia, alifikia kwangu mimi, na hata kuegesha kwa zile siku ambazo alikuwa yuko Dodoma alikuwa analala kwangu mimi. Kwa hiyo hiyo ikawa imesaidia kutengeneza connection ya karibu kati yangu mimi na yeye.
Okay, movie ya pili ambayo unazungumza Bongo Pictures kutoa ni Tatu Chafu.
Yep.
Movie ambayo ilifanya vizuri sana na kila mtu alikuwa anaitazama basi alitamani kuirudia na alitamani kuizungumzia na pia alitamani kufanya rafiki wa karibu aifahamu, sio?
Yep.
Movie ambayo ilitengeneza umaarufu pia uzidi kuongezeka kwa characters waliofanya pale ndani, na mpaka tunazungumza hapo, manake Scooby alikuwa ni moja kati ya watu mashuhuri sana.
Yep.
Kwako haikuwa ngumu sana kumface Scooby na kuanza kuzungumza naye kuhusiana na maswali ya Bongo Pictures?
No, kwangu haikuwa ngumu kwa sababu moja, kwangu mimi hakuja kama star. Yaani the way ambavyo tulikuwa tunapiga naye story, nilikuwa napiga naye story kama mshikaji tu wa kawaida. Lakini kwangu mimi haikuwa mara ya kwanza kukutana na star kwa sababu mimi pia ni msanii. Sikuwepo ndani ya Bongo Hood Pictures, lakini nilikuwa na movement nyingine za kisanaa ambazo zilinifanya nikakutana na mastaa wengine huko nyuma. Kwa hiyo sikuwa na ule wasiwasi ama sijui kuwa na uoga ama kuwa na wanaita ile kimuhemuhe cha kwamba huyu nimekutana na mtu ambaye amecheza movie. Kwangu niliona napiga story kama ninavyopiga story na mshikaji wa kawaida.
Nice. Sasa umeshakutana na Scooby mkapiga story, sasa unaingia unajoin na familia ya Bongo Pictures. Nani alikulink sasa? Ilikuwaje moment ya kupata kuconnect na Bongo Pictures kuwa mwanafamilia?
Na actually Scooby nilikutana naye Dodoma 2017 18 mwanzoni kama nilivyokuambia.
Yeah.
Then mwaka 2020 mimi nilihama kutoka Dodoma nikahamia hapa town. Kwa hiyo baada ya kuhamia sasa town rasmi, na nilikuwepo tayari kwenye ile group WhatsApp ya familia ya Bongo, kwa kwangu ilikuwa ni rahisi kukutana na memba wengine wa Bongo Hoods akiwepo director Rasi. Na kuanza kusema ile mpaka nakuja kuanza kucheza movie na vitu kama hivyo, kwangu mimi ilikuwa ni swala la kuwepo location wakati watu wanashoot movie. Kwa hiyo nilikuwa nahakikisha kile kipindi ambacho watu wanashoot movie basi na kuwepo location, kuangalia watu wanafanya nini na vitu kama hivyo.
Okay, nice. So, wengi wa familia na watazamaji wengi sana wa Bongo Pictures wamekuwa wakikufahamu kupitia movie ya Mikosi, Mikasa na Makosa, Almasi ya Zabu, pia waliotazama wakatazama pia movie ambayo imetoka kuachiliwa miezi miwili iliyopita nyuma. Tunazungumzia
Kuna Cheche kwenye Wese, Almasi ya Dhahabu, Adili za Mchongo na vitu kama hivyo.
kuna Cheche kwenye Wese, yo Dili za Nice, nice. Tunazungumzia Torati ya Mkwanja ambayo imetoka kuachiliwa miezi miwili nyuma, walikutazama pia watu hapo.
Yeah.
So ipi ilikuwa ni filamu yako ya kwanza kuicheza baada ya kuijoin na Bongo Pictures?
Filamu yangu ya kwanza kuicheza ilikuwa ni Dili za Mchongo.
Dili za Mchongo
Yeah, ambayo nilipata, naweza nikasema nilipata bahati ya kupata karakta kubwa sana kwenye Dili za Mchongo kulingana na nilikuwa sijawahi kucheza movie yoyote ndani ya Bongo Hoods Pictures. Na nilipata ile character nikiwa niko location kama nilivyokuambia kwamba mwanzoni mimi nilikuwa nahudhuria sana location. Kwa hiyo hata movie ya Dili za Mchongo wakati Nova anafikiria anaandika script, mimi ya kunifikiria kwenye characters, lakini vile ambavyo nilikuwa niko location nashika sound nashika light, nikajikuta kuna character na miss, alafu mimi naweza kuicheza. Kwa hiyo that's why nikawa nimetokea pale.
ndio ilikuwa movie ya kwanza. Sasa umejoin Bongo Pictures unaicheza sasa kwa mara ya kwanza.
Yeah, ndani. Yeah,
Unaweza ukatuambia kwa uzoefu wako movie yako ya kwanza kabisa, nadhani hata katika tasnia nzima ya filamu hiyo ndio ilikuwa movie yako ya kwanza, sio?
100%. Kwenye tasnia ya filamu nishawahi kucheza movie Dodoma huko.
Okay.
Ya, hata Songea pia kuna kipindi nilikuwa niko Songea pia nishawahi kucheza movie, lakini ni movie ambazo hazikuja kwenye ulimwengu wa kwenye TV kama unavyojua kwamba mkoani huko mpaka kuja kupata channel ya kutoboa huko no, lakini ile experience ya kuwepo location na kutokea mbele ya kamera nilikuwa tayari nayo.
Now, okay.
Yeah.
So sasa ni kampuni ama niseme ni taasisi ya filamu ambayo inafahamika na watu wengi, inafuatiliwa kwa karibu Bongo Pictures. Sasa unatupa experience yako walivyokuweka mbele ya kamera katika Dili za Mchongo, kwako ilikuwaje kwa mara ya kwanza?
Kwangu mimi nilikuwa naweza nitadeliver namna gani, yani ile deliverance. Unajua movie za Bongo Hoods the way zilivyo, kwanza zina yale maudhui ya mtaa, alafu tayari kuna watu walisha set standard yao pale, tukazungumzia kama akina Noriega Francis, akina Isarito back in the days, akina Akbari Thabiti pia walisha set standard fulani, akina K wa Mapacha, kuna standard fulani wameiseti kwamba kuna watu wanaenjoy kuangalia wale watu. Sasa mimi nimekuja ni mpya, alafu nimepewa karakta kubwa, ilikuwa can I do it? Na naweza kufanya kama ambavyo wenzangu wanafanya, naweza kuseti standard ambazo wenzangu wameziseti katika hicho kitu.
Ulikuwa na uoga?
Kwa mbali sana, kwa mbali sana, kwa mbali, kwa maana ya ni movie ya kwanza kwenye kundi langu jipya, kwa kulikuwa na ile kama goosebumps fulani hivi zinakutokea mwanzoni, unajua ile unakuwa uko yani huamini, unaona sinajua, lakini baadaye nilikuwa niko normal.
Yeah.
Nafikiri simu ya kwanza ndio ilinipa shida, lakini baada ya hapo ikawa tayari nishazoea watu wa location, nishazoea mazingira na nishajua wanahitaji nini.
Okay. So kwa dakika chache tu unaweza kutuambia kimsingi umekuwa mshiriki katika movie za Bongo Hoods takriban ngapi?
Na so far ambazo ziko online ni 5.
Tano.
Yeah.
Tano. Okay, nice. Sasa kwa ushiriki wako wa movie tano ukiwa Bongo Pictures pale, kuna cast tofauti tofauti, nadhani umetazama movie tangu movie ya pili ulivyoniambia mwaka 2018 17, sio, kaja mpaka leo, na wewe umepata ushiriki wa movie tano, na kuna cast zinaingia zinatoka, kuna character tofauti tofauti katika filamu.
Yep.
Ni Mwigizaji gani unatamani siku moja ukutane naye karibu kwenye scene katika uigizaji wako katika filamu moja kwenye scene moja?
Kwa maana ya waigizaji wa Bongo Hoods.
Yeah.
Kwa waigizaji wa Bongo Hoods mwanzoni wale wote ambao nilikuwa natamani nikutane nao naweza nikasema nimekutana nao kwenye scene. Nikimzungumzia Noriega Francis, nimecheza naye kama star kwenye movie nzima ya Mikasa Mikosi na Makosa. Nikimzungumzia mtu kama K wa Mapacha, nimecheza naye pia kwenye hiyo movie ya Mikasa Mikosi na Makosa, nimecheza naye kwenye Torati ya Mkwanja pia.
Yeah.
Nikimzungumzia mtu kama Domokaya pia nimecheza naye kwenye Mikasa Mikosi na Makosa na movie nyingine pia. Nafikiri mtu pekee ambaye alikuwepo Bongo Hoods alafu sijacheza naye na natamani kucheza naye kiukweli ni Sarito. To be honest, Sarito ni mmoja wa watu ambao pia wanafanya poa. Natamani arudi tena Bongo Hoods tufanye naye hata movie moja. Yaani I wish.
Okay.
Yeah.
Nice. So katika kutamani kwako kucheza na Isalito na ushiriki wako wa movie tano ulizozifanya, ni filamu gani ambayo unaona kabisa hii nilicheza na hii sasa?
Kwa filamu ambazo naweza nikazipa 10 over 10, zote nimecheza kazi vizuri naweza nikasema, kwa sababu hata mashabiki kwenye kila filamu nilikuwa nakutana na comment za aina tofauti na watu wananiambia umefanya, lakini mimi binafsi nazikubali movie mbili sana.
Yeah.
Movie ya kwanza naweza nikasema ni Dili za Mchongo, kwa sababu ndio movie ambayo ilinitambulisha mimi kwa wanafamilia wa Bongo Hoods, na ndio movie ambayo naweza nikasema ilinitambulisha pia kwenye sanaa ya uigizaji kwa namna moja ama nyingine, na imenitambulisha pia kwa Watanzania kwa namna moja ama nyingine. Ile ndio ilikuwa movie yangu ya kwanza na nili experience vitu vingi sana. Lakini movie ya pili ambayo mimi nimeona pia nimefanya poa ama imeenda vizuri ni Mikasa Mikosi na Makosa. Mikasa Mikosi na Makosa kwa sababu I was a star on a movie, kwa maana almost kila scene ilikuwa inanihusu. Hata kama nisipotokea basi kuna namna hiyo scene inanihusu kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho kilinifanya nitokee kwenye scene nyingi, nikutane na watu wengi na ni experience vitu vingi sana.
Yes. So kwa namna ambavyo umecheza katika filamu zote tano, umekuwa mwanafamilia wa Bongo Pictures na mambo mengine mengi ambayo yametokea, unaweza ukashare na sisi experience yako wakati mnakuwa mko set location, mambo ambayo yanatokea, namna familia inavyoishi.
Actually experience ambayo mimi naweza nikaigeni, naweza nikasema iko tofauti na sehemu nyingine. Ndani ya Bongo Hoods bwana, kuna star mnavyokuwa mko location.
Yeah.
Yaani haijalishi umecheza movie ngapi, haijalishi umetokea wewe ni msanii wa music kwa miaka gani, haijalishi wewe ni nani kwenye jamii. Unavyokuja location unakuwa sawa na mtu ambaye hajawahi kutokea kwenye movie. Unavyokuja location unakuwa uko sawa na watu wengine wote, yani respect is the same. Ni moja ya kitu ambacho nakipenda sana kwenye Bongo Hoods Pictures, kwa sababu you can imagine baadhi ya wasanii ambao tumekuwa nao, ambao tunafanya nao sisi kazi,
Yeah.
sehemu nyingine ni watu ambao wanaogopeka, yani mtu akimuona ana admire. Tuchukulie mtu kwa mfano mtu kama Hashim Thabiti, chukulia mtu kama Babu Kaya, mchukulie mtu kama Sogidogo Wanta, mchukulie mtu kama Dogo Janja, kama Wankila, wale wote akina Wangli wote wamekuja kwenye movie za Bongo Wood, alafu akina Kewa Mapacha, akina Dark Master, yani ni watu wakubwa kwenye hii nchi, lakini mnavyokuwa nao location it's like we are all the same, yani tunashukuriana kama wote ni watoto wa miaka 5, tuna hamna yote mwenye chochote kati yetu.
Yeah.
Hiyo ni experience kubwa ambayo mimi naipenda ndani ya Bongo Hoods, na natamani watu wengine wangeiga huo mfano kutoka kwetu pia.
Okay. Ulituambia tu nje ya filamu, wewe pia ni msanii wa muziki, so unaweza kutuambia project ambazo umezifanya kwenye muziki na nafasi yako kwenye muziki?
Hakuna project ambayo nimeifanya ikaenda mainstream, kwa maana ya mainstream, kwa maana ya watu kunifahamu, na hiyo ni naweza nikasema kwa sababu moja, Katika maisha yangu sijapata nafasi ya kukua Dar es Salaam sana kihivyo, na sikupata nafasi ya kukua mkoa mmoja kwa zaidi ya miaka 3. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye kwenye maisha yangu sisi niko mdogo, naenda mkoa huu miaka 3 nimehamia mkoa mwingine, miaka 3 nimehamia mkoa mwingine, like hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya game movement tunayoita harakati na watu aina tofauti kulingana na mazingira ambayo nimekuwa nayo. Lakini tuna ngoma ambazo tulizifanya ziko kali tu nyingi. Kwa mfano tushaifanya ngoma na Squeezer ilikuwa inaitwa Real Love. Ni ngoma ambayo kwa Songea kama Songea ilikuwa inapigwa sana na ilikuwa inashika kwenye charts zile za top 10.
Yeah.
Kwenye kulikuwa na redio moja ilikuwa inaitwa Jogo FM, nyingine ilikuwa inaitwa KFM pia. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo imeshika kwenye top 10 charts kwa zaidi ya miezi 3 mfululizo kwa upande huo wa Songea. Lakini Dodoma pia ilikuwa inapigwa sana pale AFM. Sasa hivi ile ngoma nimeipoteza, sijajua hata iko wapi. Lakini kuna ngoma pia nilifanyaga zamani, nilikuwa na movement ambayo tulianzisha ilikuwa inaitwa Vampire Empire ambayo ilikuwa na wanangu kina Robbie Twista, kina Brax Miko, kina Skata Chakalaboti. Tulianzisha movement inaitwa Vampire Empire ambayo tulirekodi almost an album kabisa, ambayo kwa kipindi kile niko Songea ilibamba sana na zilikuwa zinafanya vizuri sana, tulikuwa tunapata shows mpaka tulifanikiwa kuvuka boda tukaenda kupiga show mpaka Mozambiki na vitu kama hivyo. Kwa Dodoma pia nimefanya sanaa ya music, lakini Dodoma nilijiongeza pia nikafungua kikundi pia kingine kilikuwa kinaitwa African Culture Arts and Entrepreneurship Group, ambayo tulikuwa tunadili na hizo mambo za music, tulikuwa tunadili na mambo ya acrobatics, tulikuwa tunadili na mambo ya ngoma za asili. Kwa hiyo ilinipatia wigo mpana kwa Dodoma kukutana na viongozi wengi, akiwepo kipindi kile kulikuwa na mheshimiwa mbunge Anthony Mavunde. Nilikuwa nashirikiana naye sana kwenye kazi na alinipa kazi nyingi. Nakumbuka afisa utamaduni wa mkoa wa Dodoma alinipa kazi, kwa mfano kwenye tamasha la Karibu Dodoma Festival, wasanii wote ambao waliperform pale walikuwa ni wasanii wangu na kikundi changu. Hayati marehemu Mzee Magufuli alivyokuja kuzindua jengo la takwimu pale Dodoma, wasanii wote ambao waliperform kwenye ile show ilikuwa ni wasanii wangu, kwa sababu kikundi kimoja tu, lakini wale wengine wote walikuwa ni wasanii wangu. Kwa hiyo nili experience upande mwingine pia wa sanaa, na kule pia nilijifunza kufanya hizi sanaa za majukwaani, kuigiza majukwaani. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naweza kusema ni mbobevu kwenye hili swala linaloitwa sanaa, isipokuwa wakati wangu wa kutambulika kwa Watanzania wote bado haujafika, ila uko njiani. Lakini sasa hivi pia tuna movement ambayo tumeanzisha, niko na wanangu humo ndani, kuna Kananas, kuna G Frankie, kuna Kato, kuna Mupala, kuna Big Mike, Michael Love. Tuna movement tumeanzisha. Actually tuko serious on this time. Tumeanzisha crew yetu ya kuitwa 10 over 10 ambayo na sasa hivi tunakuja na EP yetu inaitwa Torati ya Mkwanja. Hapa sasa hivi mnavyoona tumetoka kushoot video yetu ya kwanza, kwa hiyo nafikiri na yenyewe soon itakuwa out and stuff like hivyo. Kwa hiyo we are good. We are good so far.
Okay, nice. So umetuambia umetokea, ulikutana na watu wa Bongo Hoods ukiwa mkoani, ulikutana na Scooby ukiwa Dodoma. So kuna watu wanafuatilia movies za Bongo Hoods Pictures, wao pia wako Dodoma, lakini wako mikoa tofauti tofauti, lakini pia wanatamani kujoin na familia.
Yeah. Yeah.
Unawashauri nini, nini cha kufanya ama nini waendelee kufanya?
As well as Bongo Hoods Pictures kwa sasa hivi bado hatujafika mikoani, kwa maana hatuna zile za kusema tulisafiri mara moja tukwenda mkoa wa Mbeya tukashuti video moja kule Mbeya, lakini hatuna wigo mpana wa kwenda kushuti video kila mkoa kulingana na bajeti yetu. Kwa hiyo ni ngumu kuweza kumfikia kila msanii ama kila mtu ambaye anatamani kuwa ndani ya Bongo Hoods, lakini kitu ambacho naweza nikawashauri wafanye kama mimi nilivyofanya.
Okay.
Mimi nilivyotamani kuwa ndani ya Bongo Hoods na nikaona Dodoma niliko ni mbali na Dar es Salaam, ilibidi niweze kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam, na nilivyokuja Dar es Salaam nikawa sipoi, kwa maana kila movie inatokea inakuja kesho, kila movie inatokea inakuja mimi natokea location, kila movie inakuja natokea location.
Yeah. Dar es Salaam.
Kwa hiyo ilinipa ukaribu wa kuonana na madirector, kuonana na watu wengine pia ndani ya Bongo Hoods, na ikanipa chance ya mimi kutokea kwenye movie. Kwa hiyo nawashauri wapambane, wasikate tamaa, wapiganie ndoto zao na tutafika kwenye hiyo njia ambayo wenyewe wanaitamani kufika.
Okay, nice. So Kwa watu wa mkoani bana, huo ndio ushauri mliopewa, pambania ndoto, fika Dar es Salaam, kutana na Bongo Pictures. Kama wewe pia uko una interest ya maigizo ya kufanya filamu, hususan ukiwa na Bongo Pictures, sio? Unawasemaje labda wa kumu inbox producer, director?
Yeah. Naweza kuwapa mfano, tuna mtu kama Dark Master. Dark Master anaishi Dodoma, lakini anavyotaka kuja kufanya movie anakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mfano kwamba anaishi Dodoma, lakini kwa kuwa anapenda movie analazimika kuja Dar es Salaam, anashoot na anafanya nini? Anaondoka. Kwa hiyo wasikate tamaa, wapambanie ndoto yao. Dar es Salaam ndio mji ambao kwa sasa hivi una fursa nyingi. Kwa hiyo sio lazima aje aishi huku, lakini anaweza kuja akapiga harakati zake ndani ya siku 3 ikawa iko hivyo.
Okay, nice. Chukua hatua bana. Toka mkoani njoo Dar es Salaam. Sasa hivi kuna magari yanatembea sasa hizi 24/7 magari yanatembea.
24 hours, yeah.
So fika Dar es Salaam, inbox Bongo Pictures kwa Instagram, Facebook, TikTok. So ukutane na majamaa Bongo Hoods. Mimi naitwa Karamas, nimemalizana na Elisoro.
Follow me kwenye peji zangu Instagram, TikTok, Facebook @therealdonsolo_, @therealdonsolo_.